Pius Maneno, my brother, mtendaji mkuu wa NBAA, mkurugenzi wa sheria wa TRA, watendaji wa TRA, watendaji wa NBAA, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kazi iendelee.
pamoja. Mtendaji mkuu, ninayo furaha leo kukaribisha TRA kwa dhumuni moja la kusaini MOU ya ushirikiano kati ya TRA na NBAA. Kwa nini tuna sign? Tuna sign sio kwamba hatuna ushirikiano, tuna formalize ushirikiano, na ushirikiano wetu ni mambo makubwa mawili. Moja ni integration ya system zetu. System zetu zitakuwa zinasomana na tutashare taarifa. Sasa tukishare taarifa na mambo mengine yatafuata. Na mambo mengine ni yapi? La kwanza, kutakuwa na usahihi zaidi wa kufanya maamuzi, na hususan sisi maamuzi yetu yanategemea taarifa, na maamuzi yako mengi. Maamuzi mengine ni hata ya makadirio ya kodi kwa walipa kodi. Yamekuwa baadhi ya walipa kodi wamekuwa wakilalamika kwamba taarifa zinazotumika sio sahihi. Kwa hiyo tukipata taarifa sahihi zitatusaidia kufanya maamuzi sahihi, lakini kupunguza migogoro na baadhi ya cases kwa walipa kodi. Hilo la faida ya kwanza kubwa. Faida nyingine kubwa ya pili kwa NBAA, sisi kama mamlaka ya mapato tuna wajibu wa kuwa register tax consultants, na tax consultants wanakuwa registered kwa sifa moja. Ya sifa ni wale ambao wana taaluma za uhasibu na ukaguzi, na NBAA ndio inao wengi wahasibu na wakaguzi kwa maana ya CPA holders, na ndio wengi wanakuwa ma tax consultants. Sasa itatusaidia pia kuwasaidia watimize wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Tumepita kwa walipa kodi, kumekuwa na malalamiko kwamba tax consultants wengi hawatimizi wajibu wao vizuri. Baadhi yao, wengi wanatimiza wajibu vizuri, lakini baadhi hawatimizi vizuri. Sasa tuna lengo la kuwasimamia, na tukipata baadhi ya taarifa zao kutoka kwenye vyama vyao vya taaluma ikiwemo NBAA, itatusaidia kuona kwanza behavioral conduct zao, lakini hata professional competence, na wale ambao wachache wanashindwa kwenda na hivyo, sheria imetupa power ya kuwa deregister ili wengine iwe ni deterrent na watimize wajibu wao kwa walipa kodi. Hili ni kubwa sana, mtendaji mkuu, na baadhi ya tax consultants wamekuwa wakituhumiwa kwamba wanachokifanya kwa clients wao kikija kukaguliwa na sisi kinaonekana tofauti. Na walipa kodi wanasema sasa nyie ndio mmewaregister, wametushauri. Maana tax consultants wanapaswa kutoa professional advice, lakini lazima iwe accurately, timely na with sufficient knowledge of experience walionayo. Sasa inapoenda contrary wanalaumu. Sasa sharing ya information itatusaidia sasa kutimiza wajibu wetu vizuri sana.
Kushukuru uongozi wa TRA na uongozi wa NBAA Kwa kuamua kuendeleza ushirikiano wetu wa miaka mingi kwenye maandishi. NBAA, TRA tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali, washauri wa kodi, wahasibu, wakaguzi na vile vile utoaji wa taarifa za fedha. Wahasibu na wakaguzi wanatayarisha taarifa za fedha, TRA au Mamlaka Mapato Tanzania wanakadiria kodi na kukusanya kutokana na taarifa hizo. Na tulikuwa miaka kama 25 30 iliyopita tumeshirikiana vile vile hata kutoa mafunzo ya pamoja. Kila mwaka tunakuwa na semina moja tunaendesha pamoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na kodi inakusanywa kwa uhakika sahihi, kwa uhakika. Na hii imesaidia kupunguza malalamishi mengi au malalamiko mengi kwamba watu wanaonewa, watu wanafanya nini. Tunapokutana TRA, NBAA na wanachama wetu tunajadili mambo hayo na kwa namna gani tuboreshe utendaji kazi wetu ili watu walipe kodi zaidi, tunataka walipe kwa hiari. Na nasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unakuta kutokana na hii timu iliyokuwepo hata mapato yamekuwa ya nchini kwetu yanaongezeka kila mwaka, na tunaomba iendelee kufanya vile, na ndio maana tumeweka kwa maandishi. Katika makubaliano haya tumeandika miaka 5, lakini miaka 5 yanaweza kuendelezwa kwa sababu tumekuwa tunayo. Ni sawa sawa na mtu kwenye mchumba. Unaweza kuwa na mchumba wako umekaa naye miaka 10, miaka 20, hujaoa, lakini si mna watoto. Sasa unakuwa hii kama vile kupata cheti, umepata cheti tu, lakini kazi tunaendelea, na tunaomba tuendelee hivyo hivyo. Tufanye kazi hivyo hivyo, sio kwa sababu yuko Yusufu yuko maneno hapa, hata wasipokuwepo wanapo wengine kazi inaendelea. Hivi ni taasisi zinatakiwa ziendelee kuhakikisha kwamba nchi yetu inakusanya kodi zinazofaa kwa usahihi, inapata maendeleo. Na nadhani nisiseme mengi, ila niwashukuru sana uongozi wa TRA na NBAA kwa kufikia hii kama nilivyosema milestone. Tuendelee kushirikiana kwa faida ya kuendeleza nchi yetu na taaluma zetu. Asanteni sana.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.